Soa ni mchanganyiko, kachukua damu ya Haaland na Lewandowski iko pale.
Kwamba ukimchukua Haaland na Lewandowski ukiwachanganya.
Yaani jina la Soa ni mchanganyiko wa majina haya Lewandowski na Haaland, ndio unapata neno Soa. Baba mmoja mama mmoja.
Lakini umeona klipu za Balakonte pale wanazivujisha zile.
Zile wanaweka, wanawaambia sikiliza, nakupa sana mimi sinaenda KMC pale, wanawaambia haya, jipangeni jipangeni, leo tunamrekodi fulani.
Kwamba zile klipu zinatengenezwa.
Zinatengenezwa, wanaambiana leo tunamrekodi fulani, wanakaa pale wanaanza kurekodiana. Nikikaa chini kiwaza hiyo siku nakutana na Yanga. Yaani sawa sawa dem kala nauli zangu mara tano mfululizo. Yaani siku Simba Sport anakutana na Yanga sasa hivi. Sawa sawa umetuma nauli kwa demu mara hizo mfululizo zote kala.
Mara tano.
Alafu mara ya sita sasa ndio unakutana naye. Hemu washumu kitakachotokea.
Mmewasumbua sana watani wenu na Mzize wao. Nataka tu wauzwe. Shida nini?
Nisikilize, Yanga Africa, yani klabu ya Yanga hawapendi kabisa mchezaji afanikiwe. Yaani Yanga sasa unakuwa na bosi mwenye kiroho hivi ndo Yanga. Yaani wale mabosi unajua ni roho hivi. Yaani ukipata hela mfanyakazi anakulipa mshahara lakini bado anachukia umepata hela. Ndo Yanga. Yanga hawapendi wachezaji wao wapate mafanikio. Yaani angalia wachezaji wa Yanga wakiondoka pale maarufu, wanaondoka kwa vitimbi na vibweka ndo kama hivi. Clement Mzize kashatumikia Yanga inatosha, muuzeni dogo akapiga hela.
Lakini
Umri bado mdogo, wanasema sio miaka 24 japo za ndani alikuwa boda boda 2000 na ngapi. Sasa hivi miaka hiyo tuachane nayo mambo. Lakini mpeni dogo akapiga hela zake. Muuzeni.
Sasa kwa nini wamuuze wakati pale Yanga wao wanaona huyu atatusaidia na tuna mkataba naye miaka mitatu?
Sio atawasaidia. Nisikilize, hata kama mtu wa mkataba, sikiliza, penda mafanikio ya mwenzio. Wewe umesajili, umesema kuwa wa moto, umesema si kuema wa moto. Basi muuze dogo enda katafuta maisha.
Lakini shida ilikuwa dau, wanasema watu wakuja madau madogo, Mzize sio wa bei ndogo kama unavyofikiri.
Sikilize, hakuna klabu inakuja na leo dogo.
Huyo wa mabilioni.
Wao Yanga wenyewe ni wagumu wataka kumuuza dogo. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Yanga African hawapendi mafanikio ya wachezaji wao. Ndio maana Mayele kaondoka kwa vitimbi. Sawa, Msuva aliondoka kwa vitimbi. Yaani kuondoka inakuwa ngumu sana kwenye klabu ya Yanga.
Lakini
Na alafu sikia, turudi nyuma kidogo. Yanga alisema sisi tumepewa Jonathan Sowah, unakumbuka eh?
kwa ile mmepewa kama zawadi.
Tumepewa kama zawadi kifungashio bure free. Sasa wao wameenda kulia, wachezaji hao wamepewa wawili bure. Tumemwona dogo jana nani yule Edmundi bure miezi 6.
Edmund.
Yule beki wakati Ansiki bure miezi 6.
Asif.
Yaani wao ndio wameenda kuomba bure, wamepewa wao wawili, wameenda kulia shida.
Kwamba nyinyi na wao
Watu walitucheka Simba tumepewa bure Jonathan Sowah, seka la bilioni 1. Wao wameenda kulia na magoti juu. Wanaomba wapewe wachezaji wawili bure. Ya Kwasi Kajamba yuko chini majeraha.
Lakini ushahidi hamna.
Ushahidi hamna wapi? Si tumeona Redmond hela iko wapi? Si wewe Redmond hela iko wapi? Redmond si Edmund huyo. Huyu hata hajulikani jina lake, jina gumu. Wameenda kuomba mpaka ule beki ule wakati wameenda kuomba. Nao yani kama omba omba. Tena wale omba omba plus.
Kwa nataka kusema Yanga ni omba omba.
Pro Max. Wewe unaenda kuomba wachezaji wawili ndugu yangu.
Lakini si kwa sababu wamemnunua yule.
Kila mwaka umeomba kocha. Yaani unavolia sana mtu kwa shida anachoka. Uliomba kocha mwaka jana, ukaomba Kibabage, umeomba Zele Mwenda, umeomba Hanski, umeomba, yani unaomba tu muda wote unaomba. Sasa siku moja watachoka, wataanza kuwaomba na wao sasa. Wewe unaomba sana. Umeomba kocha umepewa. Umeomba Mwenda umepewa. Umeomba Kibabage umepewa. Umeomba Hansiki umepewa. Umeomba yule winga huyo Dimundi si umepewa. Hata siku Singida atachoka ataanza kuwaomba wao. Bora mimi nimeomba mara moja, ataona aibu kuniomba mimi. Sasa wao wameomba mara tano, watachokwa, wataanza kuomba wao sasa. Tuone watatoa.
Lakini wao wanasema kwamba ujio wa huyu Edmund huu ni kwamba baada ya kwamba biashara ya Mzize kuwa deal done, Mzize anaondoka sasa.
Mzize kaondoka kwa vitimbi na vibweka.
Sasa
Mzize mpaka aanze kulia ndo mruhusu mtoto, watu analia nusu machozi ya damu.
lakini kama wangemtoa mapema, unajua wanasema kwamba timu ikiwa inatoa wachezaji wazuri hutoweza kushindana, hutopata makombe.
Wewe unajichiza una scout makombe gani?
Wana makombe kwa sababu wana wachezaji wazuri.
Hivi unisikize nikwambie, Yanga ndio itakuwa klabu yani Yanga ile ndio klabu ya kwanza yani inatoaga maajabu ambayo eleweki. Mfano sasa hivi kila mtu anajua tuzo hizi nani zinakwenda wapi. MVP wa ligi Jinchazi Yaua, Yanga anachukua nani?
Yanga
Jinchazi Yaua. Top scorer.
wanasema Pacome
Sasa mtu Pacome na goli ngapi? Michango mangapi? MVP alikuwa na mchango wa timu yako. Alipewa, sikiliza, hata Faisal aliyojua akasema hivi, aliulizwa MVP wa ligi nani, alijibuje?
amechukua ubingwa, lakini yule
Alisema hivi, mwaka jana alichukua nani MVP? Stephane Aziz Ki. Kwa sababu gani alikuwa top scorer? Basi kama Jinchazi Yaua
sio top scorer tu, timu yake ilibeba ubingwa.
na sio, sikiza, na Jinchazi Yaua sio top scorer tu. Timu yake imeshika nafasi ya pili na ameweka assist nyingi. MVP Simba, kocha bora Simba, top scorer Simba. Wewe umechukua ubingwa wa ligi unaondoka na tuzo gani?
Ubingwa wako fluku na tushauchoka sasa. Mwaka huu, mwaka jana
Ili ameuchukua ubingwa kwa kukufunga wewe ndugu yangu.
nisikize mwandishi, niache niongee. Mbona unanistopisha? Mwaka jana tulikuwa na masteka mabumumu. Leonel Ateba, Desi Mukwala. On target 10 goli 1. Sasa hivi tuna Jonathan Sowah. Yaani ukimgusa tu. Yaani sasa hivi Soa ukimgusa tu hapo.
Inawekwa.
Yaani on target 5 goli 5.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hizi penalti zitakuwa nyingi sana msimu huu.
Za Mbweche. Yaani ubaya sasa wewe mwaka jana unaona ile kwa mapumbavu. Sasa
Kwa hiyo nataka kuseme nani huyu namba 10 wenu kwamba anaenda kuwa top scorer tena.
yaani umesikia Jonathan Sowah. Sasa hivi huwa atakuwa pale mali akipata tumwekee Soa basi. Soa ni Haaland, yani Haaland Soa ni mchanganyiko, kachukua damu ya Haaland na Lewandowski iko pale.
Kwamba ukimchukua Haaland na Lewandowski ukiwachanganya.
Yaani jina la Soa ni mchanganyiko wa majina haya Lewandowski na Haaland, ndio unapata neno Soa kwa Kilugha.
Kwamba wamesagwa wale ndo
Soa wameswagwa damu zao zile nini nyama zao ndio zimewekwa kwa Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa majina haya mawili ya Lewandowski na Haaland ndio yule pale jini. One target, one goal.
Kwa hiyo nataka kutuambie top scorer wa msimu ujao ni nani?
Sio top scorer miaka 5 mbele ni Jonathan Sowah.
Lakini huyu juzi juzi tu ulikuwa unamsema kwamba anasema engineer malaika. We mwenyewe kwenye mic hii.
Nisikilize, yule dogo alikuwa anampamba tu bwege. Yaani Soa akamuingiza Chaka JSM kama vumbi ya kienyeji. Alikuwa anampamba lakini Soa ndoto. Sikiliza, wachezaji wote kutoka nje ya Afrika ndoto zao kubwa ni kucheza Simba Sports Club. Khalid Aucho ndoto yake ilikuwa Simba. Sawa, mpaka jezi akavaa. Stephane Aziz Ki ndoto yake kabisa mpaka leo kumuuliza ilikuwa kucheza Simba Sports. Max Nzengeli, yani wachezaji wengi wa nje ya Afrika ndoto zao kubwa
Sasa inakuwaje wanaenda Yanga?
wanaenda kwa sababu Simba hamna nafasi. Hivi nikwambie,
Kwamba nataka kuniambia Aziz Ki angekuja Simba pale angekosa nafasi.
kipindi kile walikuwa kuna watu kia angepata wapi namba kwa Chama Clatous na Chama Mwamba Lusaka tulipo tatu, anadrible anafunga anapiga, wewe angepata namba wapi?
Haya, Mpakome.
Pacome Zouzoua angepata namba wapi? Kwa kuna winga hatari. Winga yuko pembeni Luis Miquissone, Konde Boy.
Kibudeni.
Konde Boy Luis. Haya Pacome angepata wapi hiyo namba?
Celestin Ecua.
Sisi ni kuwa wewe siwezi mimi kuchukua ule pale shombe shombe mtoto mdogo ule pale mambo aanze kupata madem Sinza kiwango kimekufa. Nachukua mtu ambaye mwenye familia yake mwenye weledi.
Lakini mlilia sana na Balakonte.
Sikumtaka Balakonte, nilitaka Lalasane Kante. Wao wakatofautisha ko na ka. Wao wameenda na neno ko, mimi nimeenda na neno ka.
Hawalichanganya.
Mimi ni kwa mtaka Lalasane Kante, sio Balakonte. Balakonte tumekaa naye kundi gani? Tumecheza naye yule kabingwa. Kundi ile kwa kundi moja. Amepata pointi gani?
Haikuwa mwisho.
Mbona ameshindwa kusaidia klabu yake? Ndio aje asaidie Simba Sports. Ndio aje asaidie Simba Sports Club. Sisi tumemtaka kiungo, sisi tunataka kiungo ambaye achani nywele. Wewe kutambulishwa mwana kiatu kile, shagala bagala, wewe ndio viungo, wanathamini mpira huko mambo yao mengine. Yaani huyo hana ushalo, kaitwa kwa ajili ya kazi tu. Unaambiwa akikupa bambi Muhimbili.
Sasa mmecheza friend match kule Misri. Kuna mechi zinavuja kwamba mmefungwa 6 mara 7-2.
Mapaparazi. Hao unaosikiza mapaparazi. Simba Afrika hii hali mmoja kashindwa kunipiga saba, hata ikosibia nipige saba. Yaani nipigwe saba na nani? Simba kupigwa saba ipi? Hao ni mapaparazi. Yaani mashabiki wa Yanga akili zao wanazijua wenyewe. Ndio maana hata ile ya tofali tumejua tuipeleka ile ya tofali.
Kwamba hela ya tofali mmechukua.
Tofali la ubingwa. Sasa ile ya tofali la ubingwa ilipopelekwa sinajulikana imebaki laki 8 tu. Milioni 100 yote imepelekwa maeneo. Kwa sababu hawana akili.
Hiyo achana nao bana.
Ndio maana nakwambia Simba dunduka. Sisi hatukumtaka huyo mchezaji unasema wao. Lalasane Kante kiungo ambaye anapiga kazi. Ndio maana tukaangalia kati ya Kante na Conte, na tuondoke naye, tuondoke na huyu Conte. Kante mdogo wake N'Golo Kante. Baba mmoja mama mmoja.
Lakini umeona klipu za Balakonte pale wanazivujisha zile.
Zile wanaeka wanawaambia, sikiliza nakupa zana mimi sinaandaa KMC pale. Wanawaambia haya jipangeni jipangeni leo tunamrekodi fulani.
Kwamba zile klipu zinatengenezwa.
Zinatengenezwa wanaambiana leo tunamrekodi fulani, wanakaa pale wanaanza kurekodiana. Yaani wewe mtu anadibu akabu cheko napi. Kwa hapo kwenye ligi ndio wanacheza vile. Yaani Lalasane Kante wanakuangalia. Zile wanarekodi wanaambiana.
Pale wao wanaashumu amekutana na Kagoma.
Kagoma atakuacha udibo vile. Kante atakuacha udibo vile. Wapi Shekona? Abdulrazak Hamza. Rushine De Reuck atakuacha udibo vile. Rushine De Reuck ni uchanganyo wa Ramosi sawa na Pepe. Ndio unampata Delok. Mchanganyiko wa watu wawili.
Kwamba walichanganywa wakasagwa.
Wakasagwa wakachukuliwa damu zikawekwa kwa yule Delok. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa Ramos na Pepe. Ukitaka vurugu anapiga, ukitaka kazi anapiga. Ndio Delok.
Sasa tumeshaitazama timu yako hivi. Karibuni tunajua inaweza ikaja Simba Day au isiwepo kulingana na ugumu wa ratiba.
Ratiba.
Wewe unaionaje hiyo game? Hebu tupe tathmini kwanza ya game ya ngao ya jamii.
Yaani nakwambia Nikikaa chini kiwaza hiyo siku nakutana na Yanga. Yaani sawa sawa dem kala nauli zangu mara 5 mfululizo. Yaani siku Simba Sport anakutana na Yanga sasa hivi. Sawa sawa umetuma nauli kwa demu mara hizo mfululizo zote kala.
Mara tano.
Alafu mara ya 6 sasa ndio unakutana naye. Hemu washumu kitakachotokea. Yanga nitamfanya vibaya vibaya. Yaani Yanga nitamlalua na kumnyanyala. Nina hasira kufungwa mara 5 mfululizo na yule mbwana. Yaani siku tukikutanishwa kwanza hiyo hata tufungiwe ndani kwa dakika 2. Nitakachomfanya Yanga atahadisia mpaka utukuu wake. Mechi zote za mbele nitakutana naye yule ni kichapo na kipigo, mapigo na mwendo atakutana nayo. Simba tuna hasira kaka.
Hiyo ndio Simba ijayo, ndugu mtazamaji wa A2Z TV. Kuhusiana na Simba tumemaliza, tufunge maana najua hautomaliza kuongea sasa hivi. Hebu tuizungumzie kwanza Taifa Stars ya Chani. Unaitazama vipi Taifa Stars ya Chani? Inaongoza kundi pointi 9, ishafuzu robo finali.
Taifa Stars ya Chani iko vizuri. Iko vizuri japo kocha wetu ana mapungufu kidogo. Timu iko fresh. Timu yani kuanzia nyuma mpaka mbele iko vizuri. Mbele pale umaliziaji kidogo unakuwa mgumu. Lakini kocha wetu anatuzalilishia maprofessional. Yaani ndio hicho tu, kama kina na akili ya kujua hawa ni maprofessional player, aishi nao vipi, tutakuwa na timu nzuri. Lakini akiendelea na huu mwenendo wa kumweka professional player hapo dakika 26 anamtoa, timu ya taifa hii sijui itakuwaje. Hivi unajua chanzo, hivi unajua sio, achana na Hamza nakupa story.
Kwamba unataka useme Hamza
Hivi unajua Kibu kusema kwamba kama kwenda majaribio akaacha kuitwa kwa sababu gani? Hasira. Unamuingiza Kibu Denis Prosper, professional player, unamtoa dakika 26. Eti kwamba jengeko ni mfumo wako. Professional sio ni mfumo wako. Nakupa game ya juzi kocha alipokosea. Game ya juzi Abdulrazak Hamza alizima namba 6. Watu wengi wataanza kusema oh, Hamza alikuwa anacheza vibaya. Si ndio?
alizidiwa,
Alizidiwa. Wewe namba 6 unataka nini? Si alinde back four yako. Wale jamaa mpaka anatoka Hamza hawajapiga on target wala off. Umeelewa?
lakini timu ilikuwa inafikika vibaya.
Inafikika nakupa au uko unaangalia pia umelala. Si ulikunywa mbege, sikia nikwambie.
Nilikuwa macho.
Ana kabla zake Hamza wale jamaa wamepiga hawajapiga on target wala off. Na timu ya Taifa Stars inaenda mbele muda wote tunaongoza goli hizo 2.